The glory and adoration. Jehovah, we thank you. We thank you, Jehovah, for the word of God that is spoken upon our lives. We thank you for the prophetic anointing upon our lives. Tunakushukuru kwa roho wa unabii juu yetu. Tunakushukuru kwa ushuhuda wa mwana, ushuhuda wa Yesu Kristo. Ewe Bwana, unaweza yote. Unaweza yote Baba, unafungulisha mbingu na nchi. Unatenda maajabu wewe uliyezishikilia mbingu kwa hekima zako, unaweza yote. We give you all the glory and adoration. We thank you, Jehovah God. We thank you, Holy Spirit of God. You are worthy to be praised. You are worthy to be lifted, Papa. You are worthy to be lifted, Jehovah Rima, Papa. You are worthy to be given all the glory. Jehovah, we come before you this night, this day, Father, in the name of Jesus. Spirit of God manifest. Spirit of God manifest upon our lives. Roho wa Bwana ukaonekane juu ya maisha yetu, ukaonekane juu ya nyumba zetu, ukaonekane juu ya ndoa zetu, ikajulikane yuko Mungu wa Israeli anayeokoa, ikajulikane ya kwamba yupo Mungu mwenye kutenda miujiza na ishara, ikajulikane yupo Mungu anayejali watu wake, ikajulikane ya kwamba yuko Mungu. Pokea sifa na agama zote kwa jina la Yesu. Maandiko inasema katika Yohana mlango wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukianza hii siku ya kwanza ya maombi, Bwana ananiambia kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno. Hakuna chochote kilichotendeka pasipo neno la Bwana. Amen. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo neno lake. Kila kitu unachokiona na usichokiona kimefanyika na kuumbwa kupitia neno lake. Bwana asifiwe. Anasema kwa mstari wa pili ya kwamba huyo mwanzo, yani kuashiria kwamba ni ya asili ya wanadamu. Kuna asili ya kiumbe kinachoishi, ni asili ya kitu ambacho kinaishi, kitu kilicho na uhai, sawasawa na kama mwanadamu, sawasawa na kuna uungu fulani ambapo ulikuwa unafanya kazi wakati ule, na ule uungu ulikuwa unaitwa nuru ama mwanzo. Maandiko inasema huyo mwanzo alikuwako, ni mtu, ni mwanadamu, inaashiria kiumbe kile. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, alikuwako kwa Mungu. Hakuna mwanzo mpya unaopatikana pasipokuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, huyo mwanzo. Ni wengi ambao wanatafuta mwanzo mpya, ni wengi wanatafuta maisha mapya. Wametembea muda mrefu wana wa Israeli, wamefika mahali wamekata tamaa, wamevunjika moyo. Wamefika mahali wanatazama nyuma, wanamuona Farao anakuja na jeshi lake, wanaanza kukata tamaa na kuvunjika moyo. Wengine wanapiga mayowe, wengine wamekata tamaa, wamekwisha kulala mchangani. Wengine wanasema tunaangamia, tunaangamia. Wanatazama watoto wao, machozi yanawatoka. Wametoka kutoka kwa nchi ya utumwa, wametoka kutoka kwa nchi ya balaa, nchi ambayo walitumikishwa kwa shida na tabu na balaa. Wamekata tamaa, wamevunjika moyo. Wakitazama kule wanakoenda, wanaona bahari ya Shamu, hakuna njia ya kupita. Kule mbele ni bahari, hakuna njia ya kupita. Kule nyuma wakitazama, wanaona kwamba hakuna matumaini. Yule adui yao anawafuatilizia mbio, tabu zao zinawafuatilizia, umaskini bado unawafuatilizia, laana bado inawafuatilizia, kukataliwa inawafuatilizia, mikosi inawafuatilizia, balaa inawafuatilizia. Wana wa Israeli wamekata tamaa, wanavunjika moyo. Wanamwambia Bwana, kwa nini umetuacha? Kwa nini tumefikia sehemu hii? Kwa nini ikakuwa hivi, ewe Mungu? Wamefika mahali wamekata tamaa. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli watazame mbele na wasonge mbele. Maneno magumu sana yale, maneno ya kustaajabisha sana.
Kwa sababu kule mbele ambako walikuwa watazame na wazidi kwenda kule mbele, kulikuwa hakuna njia, ni bahari tu iko pale. Lakini Mungu amewaambia songeni mbele, endeni mbele. Lakini kule mbele ni bahari, watapitia wapi? Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Musa akainyosha fimbo yake pale, bahari ikapasuka, upepo wa ajabu ukakuja pale, ukaipasua ile bahari. Maji yakasimama upande mmoja, maji yakasimama upande wa pili, kukapatikana njia ya kupitia. Jambo ambalo limestaajabisha wanasayansi, jambo ambalo limestaajabisha wanadamu, jambo ambalo limekuwa katika historia ya ulimwengu. Hapajafanyika jambo kama lile, Mungu kupasua bahari. Hatuongei ya kwamba alipasua mto. Kama ni mto ni sehemu ya kuvuka tu na mguu. Kama ni kijito ni sehemu ambapo unaweza kuruka tu. Kama ni mto tunaweza kuweka mti pale ama ngazi tukapita juu juu tukapita. Lakini maandiko inasema alipasua bahari. Bahari. Napendezwa na neno la Mungu kwa sababu sisi tunaishi huku pwani na tunaijua bahari inakaa vipi, ya kwamba bahari ni eneo kubwa lililojawa na maji, inawezekana hata usiweze kuona mwisho wake. Mungu akaipasua ile bahari, mahali ambapo huwezi kuona mwisho wake, ikapasuka mpaka mwisho. Watu wakajua ya kwamba kweli yupo Mungu wa Israeli anayeweza kuwatetea. Basi hii siku ya kwanza Mungu anaipasua bahari, anaupasua umaskini, anapasua tabu, anapasua mikosi, anapasua kuonewa na kukataliwa, anapasua kudidimishwa. Leo kunapasuliwa, unapata njia. Yale ambayo hayawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu ni kitu kidogo sana. Tunaitazama bahari kama jambo ambalo limeshindikana, kama jambo ambalo haliwezekani, kama jambo ambalo limeshinda wanadamu, linaitwa bahari. Wakati huu tunaoishi ni wakati ambapo kuna magonjwa, ugonjwa umetokea ambao umesambaa dunia nzima, unaitwa coronavirus. Kila mmoja ametoweka, amejificha majumbani, wengine wamekimbia wakarudi manyumbani kwao. Watu wengi wamehama wakapaondoka, wakaondoka mjini wakakimbia mashambani, wakisema huku ugonjwa huo hautatupata. Wengine wamekamatwa na huo ugonjwa, umewanasa, wamedhoofika, wametengwa na mandugu zao, wametengwa na wazazi wao, wametengwa na jamii zao, wamewekwa kando, wamewekwa katika hali inaitwa karantini. Yaani mwanadamu anatengwa na wanadamu wenzake, ameonekana kitu ambacho kinaleta tabu. Mwanadamu anaonekana kama ambukizi la ugonjwa ule, anawekwa kando kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya laana, kwa sababu ya maovu ambayo yameipata nchi siku ya leo. Korona imekuwa kama bahari. Serikali na mataifa wamekaa chini, wakaamua ya kwamba watazifunga nchi zao, wakaamua kila sehemu ifungwe, pakawa kama Yeriko sasa. Hakuna anayeweza kuingia, hakuna anayeweza kutoka, kila sehemu imefungwa. Wengine wanakufa kwa njaa. Wanadamu wanatafuta kazi, wanatafuta ajira. Sasa hamna tena kutafuta kazi wala ajira. Kila mtu ametulia kwao, kila mtu ametulia majumbani. Uoga umetanda katika mataifa, watu wameogopa. Kumbe iko siku inafika ambapo kila mwanadamu atatulia sehemu yake. Kumbe ipo siku inafika hata wale wenye pesa matajiri wameshindwa wakajificha majumbani mwao, pesa zao haziwasaidii tena. Kumbe ipo siku inafika hata yale makampuni, yale magari mengi ambayo umebarikiwa nayo hayana kazi tena, hayana umuhimu tena. Unakimbia mwanadamu, unajificha mapangoni, unajificha mashambani. Wanaogopa kwa sababu ya janga la ugonjwa ambalo limeshika nchi. Majuzi tu wamesema ya kwamba ni nzige, nzige wakala mimea.
Wakaangamiza mashamba, nzige wameingia wakakula kila kitu, wakamaliza yani kila kitu. Kile chakula ambacho mwanadamu alikuwa amekiweka kama hazina, kilichokuwa kiko shambani kiko tayari kuvunwa, kikavunwa na nzige. Kumbe iko siku inafika, iko siku ya uovu inayofika, itakayomnyenyekesha mwanadamu, itakayomfanya mwanadamu awe kama si kitu, itakayofanya matajiri wanyenyekee, itakayofanya mataifa wanyenyekee, itakayofanya wafalme wanyenyekee. Kumbe ipo siku, ipo siku inakuja na imefika. Watu wamkimbilie Bwana, watu wakimbilie milima Sayuni, watu wakimbilie milima ya Mungu. Ni wakati watu wakimbilie milima ya Mungu, ni wakati watu wakatubu dhambi na makosa, ni wakati wa mataifa kumrudia Bwana, ni wakati watu kuvunja madhabahu ya Ashera, wakati wa watu kuvunja madhabahu ya Baal, ni wakati watu kuibomoa madhabahu ya kidevil worshiper, madhabahu ya mafreemason, madhabahu ya kishetani ikaweze kubomoka. Ni wakati watu wa kumrudia Mungu. Watu wamrudie Mungu tena. Kumbe iko siku inakuja wakati zile pesa zako na utajiri wako hautakufaa kitu. Ipo siku inakuja. Maandiko inasema wanaotegemea Misri watakuwa kama mavumbi, wanaotegemea farasi na wapanda farasi wataangamia pamoja nao. Ipo siku inakuja. Mungu anasema ipo siku inakuja. Wanadamu wamejificha, wanadamu wamekimbia, matajiri wamekimbia, serikali inajificha, inaogopa, wanajaribu kuwatia watu moyo, lakini wao pia wameingia uoga. Hawajui kesho itakuwa vipi, hawajui kesho itakuwa vipi. Uoga umetanda katika nchi, janga limeipata dunia. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akasema nitaiharibu nchi kwa maji. Akaleta maji, maji yakaiharibu nchi nzima. Watu wengi wakaaga, wakapoteza maisha yao, watu wengi wakakufa, wengi sana. Lakini wale walioingia katika safina, wale waliomfuata Nuhu, wakaokolewa maisha yao. Nawaambia iko safina ambayo iko tayari, yani ile meli iko tayari kuondoka, na ni watu watakaoingia katika ile safina ndio watakaopona, ndio watakaookolewa, kwa sababu safina ni Yesu Kristo, hakuna mwingine. Maandiko inasema huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, alikuwa kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Tunatamani mwanzo mpya, tunatamani maisha mapya. Mengi yameharibiwa, yakaharibiwa na nzige, yakaharibiwa na wanadamu, yakaharibiwa na itikadi za watu, mila na desturi zimeharibu mambo mengi. Tunatamani kuwa na mwanzo mpya. Bwana anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Sijui ni kitu gani unataka kukifanya, sijui ni tamanio gani lililo katika moyo wako, lakini vyote vilifanyika kwa huyo. Hakuna kinachofanyika isipokuwa kwa huyo. Anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Tuko gizani, tuko gizani, mataifa yako gizani. Maandiko inasema ya kwamba wakati Mungu alipoiharibu nchi kwa maji, ulikuwa ni wakati mbaya sana, ulikuwa ni wakati wa kutatanisha sana, ulikuwa ni wakati wa huzuni sana. Mungu akaiporomosha nchi kwa maji, wengi wakalia sana wafunguliwe safina waingie ndani, lakini Nuhu akasema mlango umefungwa, mlango umefungwa na Bwana, mimi sina ufunguo wa kufungua mlango huu. Kuna wale ambao ni wakati wao wa kuingia katika ile safina, lakini wanaanza kujiuliza maswali mawili. Wanakataa kukubali ya kwamba ni Mungu pekee mwenye jibu la janga lililopata nchi, ni Mungu pekee mwenye jibu la hii virus inaitwa corona, ni Mungu pekee mwenye jibu. Wanasema wafunge makanisa, wanasema wafunge sehemu za ibada. Tazama vile shetani alivyochukua na kuiteka akili za wanadamu. Tazama vile shetani anateka akili za wanadamu. Sehemu za ibada zikaanza kufungwa kila mahali. Maandiko inasema ya kwamba jibu litatoka kwa Mungu, jibu litatoka kwa Mungu. Abarikiwe Na azidi kuinuliwa yule mfalme na yule rais wa Tanzania, Rais Magufuli. Mungu azidi kumbariki na kumtia nguvu. Mungu azidi kumlinda, kwa sababu amejua suluhisho liko makanisani, suluhisho liko katika sehemu za ibada. Akawaambia watu wake, zidini kumtafuta Bwana, zidini kumtafuta Mungu. Tazama wakati ambapo nchi inatawaliwa na ushetani, nchi inatawaliwa na kuzimu, mambo mengi huwa yanaanza kuporomoka. Tutaupata wapi msaada wa hili janga ambalo limetanda katika nchi? Pasipo kumtafuta Mungu ni bure. Wanasema tufunge makanisa. Akili gani imetumika pale? Hawana hofu ya Mungu, hawana hofu ya Mungu. Hakuna hofu ya Mungu Kenya, hakuna, hakuna hofu ya Mungu, hakuna. Watu hawamwogopi Mungu. Yale mambo ambayo Yesu Kristo akaingia akawatandika viboko ndiyo yanafanyika kwa makanisa wakati wa sasa. Wanauza njiwa makanisani, vitu ambavyo Mungu akavipindua pale makanisani ndiyo vile vile vimeanza kuwekwa makanisani. Tumeiharibu ibada, ibada imeingia dosari, hakuna tena ibada ya haki, ibada sio kamili, ibada haina ukamilifu, hakuna roho, hakuna kweli, hakuna roho, hakuna kweli. Pamekuwa ni sehemu ya mikutano, makanisa ni sehemu ya mikutano. Mungu amekasirika na nchi ya Kenya. Tunaona ya kwamba pesa zetu ndo zitatuokoa. Tunaona ya kwamba akili zetu za kisayansi zitaweza kutuokoa na majanga. Janga la kwanza limekuja ni nzige. Janga la pili linakuja sasa ni korona. Janga la tatu liko njiani linabisha hodi, na watu wataangamia, watu wengi watakufa. Kuna safina imewekwa tayari kwa wale wamwaminio wasipotee, bali wapate uzima wa milele. Kwa wale wamwaminio wasipotee, wasipotee. Watu wanapoteza maisha yao. Mwanadamu anamtenga mwanadamu mwenzake, anawekwa kando. Kuna sehemu zimetengwa tayari, hazijatengwa kwa ajili ya wanyama, zimetengwa kwa ajili ya mwanadamu. Ugonjwa umekuja kumtenganisha baba na mwanawe. Ugonjwa umekuja kumtenganisha mama na mwanawe. Ugonjwa umekuja kutenganisha ndoa. Ugonjwa umekuja kutenganisha uhusiano. Maandiko inasema katika kitabu cha Malaki, ugonjwa huu umekuja kutenganisha, umekuja kutenganisha. Bwana anasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Haitawaachia shina wala tawi. Nzige wakakuja, wakala matawi, wakala mimea, wakala miche, wakala kila kitu, wakamaliza yote. Anasema, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horeb kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu, amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana. Kwa hivyo ni siku ya Bwana inakuja, ni matayarisho tu, matayarisho, mara nzige, mara korona, mara watu wamepoteza makao. Hukumu ya haki hakuna, hakuna hukumu ya haki. Watu wanadhulumiwa. Mungu anakasirika na nchi, anatuma laana. Anasema ya kwamba ipo siku inakuja, ipo siku inakuja, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Pasipo na nabii, nchi inaanza kulalama, nchi inaanza kupotoka, nchi inaanza kuangamia. Kazi ya nabii ni kuiponya nchi. Tunahitaji kumtafuta Mungu sana. Kenya imepotoka. Nyumba yangu imekuwa nyumba sasa sehemu ya wanyang'anyi. Nyumba yangu imekuwa sasa ni makao ya wevi. Nyumba yangu imekuwa sasa ni makao ya waovu, imekuwa ni makao ya wezi. Nyumba yangu imekuwa ni mikutano sasa ya siasa ndio inafanyika katika nyumba yangu. Nyumba yangu imekuwa ni makao ya mbwa mwitu, makao ya nguruwe.
Wameinajisi sehemu yangu takatifu, wamenajisi madhabahu, wamenajisi sehemu ya Mungu. Limekuwa jumba lililotupu, limekuwa ni sehemu ya wachawi kukutana na kupanga mambo yao. Hakuna tena hukumu ya haki, hakuna tena roho, hakuna tena kweli. Wanitafutao kwa roho na kweli watanipata, lakini yuko wapi wa kunitafuta? Wametegemea wanasayansi, wametegemea pesa zao, wametegemea magari, wametegemea nyumba zao, wametegemea utajiri, wametegemea connection walizo nazo na nchi za ng'ambo. Tazama nchi ya Kenya, tumemkataa Mungu. Imekuwa sasa kiongozi yoyote atakayekuwa mgonjwa anakimbilia nchi za ng'ambo. Wako wapi wa kukimbilia nchi za ng'ambo sahii? Wako wapi? Kule kule wanakotegemea nchi za ng'ambo, huko wanakuogopa sasa, hakuendeki tena. Ukiwa na malaria unatibiwa pale pale kwa dispensary, unatibiwa pale pale Kenyatta Hospital. Wanaogopa kabisa kwenda ng'ambo, kuna tisha kule, kuna tisha. Iko siku ya Bwana inakuja, ni siku mbaya, ni siku ya kuogofya, ni siku ambayo Mungu anatekeleza kisasi kwa maadui zake, anatekeleza kisasi kwa wapinga Kristo, anatekeleza kisasi kwa wanaoabudu sanamu. Mungu anatekeleza kisasi chake. Wacha Bwana afanye kazi yake, ni kazi ya Mungu ameianzisha, hakuna wa kumzuilia. Ni kazi ya Bwana ameianzisha. Anasema ipo siku inakuja, angaliani, nampeleka nabii wangu Eliya atakayeregesha mioyo ya baba zetu kwa watoto wao. Ni wakati wa kuunganishwa familia, lakini ugonjwa wa korona unakuja kutenganisha. Ugonjwa ambao umekuja kufanya makanisa yafungwe, tunauita ugonjwa, lakini mimi nauita pepo. Tunauita ugonjwa, lakini mimi nasema ni shetani mwenyewe anatembea katika nchi. Shetani mwenyewe anafanya sababisho watu wasimwabudu Mungu, wafunge makanisa, lazima wafunge sehemu za ibada, lazima wafunge. Jamani, kulikuja kansa, kanisa ilifungwa kweli. Kulikuja HIV, kanisa ilifungwa kweli. Kumekuja gonjwa la kufunga makanisa. Mungu anafunga sasa, kwa sababu hakuna sehemu za ibada tena, hakuna sehemu takatifu tena, ni mapango ya wanyang'anyi. Bwana akasema yafungwe, yafungwe yote, yafungwe yote, sehemu za wanyang'anyi, sehemu za mashetani, sehemu za madevil worshiper. Wamevalia ngozi za kondoo, ndani ni mbwa mwitu. Bwana anasema nazifunga, nazifunga, pindua meza zao. Wanyang'anyi wameingia kwa nyumba ya Bwana, wanyang'anyi wameivamia nyumba ya Bwana. Israeli imevamiwa, Israeli imevamiwa. Bwana anawapindua, anawapindua, anapindua makanisa ya Ashera, anapindua makanisa ya Baal, anapindua kazi ya Ahab, anapindua kazi ya Jezebel kwa jina la Yesu. Bwana anza kuwapindua, wapindue wote. Bwana anasema nilitafuta mtu wa kutuma nikakosa, ikanibidi nishuke mwenyewe. Mungu akaupenda ulimwengu akamtuma mwanawe wa pekee, kwa kila amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Kwa sababu hiyo Mungu akaupenda ulimwengu akamtuma mwanawe wa pekee. Mungu ametupenda sisi akamtuma mwanawe wa pekee, kwa kila amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Nazidi kuombea nchi ya Kenya, nazidi kumwombea Rais Uhuru Kenyatta popote alipo kwa jina la Yesu. Baba, ukampatie hekima na maarifa, ukamfungue macho, ukamtoe katika usingizi, mtoe katika lile pango la wanyang'anyi, mtoe katika ile shida na mikosi ambayo amezungukwa nayo. Mfungue macho Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kwa jina la Yesu. Afunguliwe macho, afunguliwe macho. Fungua macho ukaweze kuona ya kwamba kusudi la Mungu lazima litendeke. Fungua macho Uhuru Kenyatta, ukajua ya kwamba ni Mungu peke yake anaweza kutatua hii shida. Akili zako na mawazo yako na wanasayansi hawataweza, madaktari hawataweza, maana ni majanga yameangukia nchi, kwa sababu watu wamemkimbia Bwana, watu wamelivunja agano la Mungu, watu wamefanya sehemu za kumwabudu Bwana zikawa ni sehemu za wanyang'anyi, zikawa ni mapango ya wevi. Rais Uhuru Kenyatta, fungua macho ukajue, fungua macho ukaone, fungua macho ukaone. Pasipo Mungu hakuna kitakachofanyika ambacho kitafanyika. Hapo mwanzo Katika kitabu cha kwanza kwenye Biblia ambapo ni Mwanzo, mlango wa kwanza kuanzia 3, Mungu anasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Ni Mungu akasema. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na Mungu anasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, akaiona nuru ya kuwa ni njema. Kwa nini wanatafuta msaada gizani? Kwa nini wanatafuta msaada kwa wanadamu? Mungu anasema akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.